Karibu mpenzi mtazamaji katika chaneli yako ya Vision TV Online. Tuko ndani ya kipindi cha Bampa to Bampa. Leo tuko live kabisa na mtu mzima hapa, Bizzy K. Mwanangu, hebu niambie kwanza inakuwaje?
Amzuka sana kabisa.
Fresh ama sio? E bwana bro, before tusonge mbele, kabla tujaendelea na hichi kipindi, hebu kwanza tuambie kabisa majina yako kamili.
Majina yangu kamili ina maana ya
Majina ambayo yapo kwenye kitambulisho.
eti Salim Mohamed Mwawanzinda.
Mwawanzinda.
Yeah.
Hilo jina zito baba, usifanye mchezo. Bila shaka nafikiri wiki kadhaa zilizopita mtu mzima ulikuwa katika media tour.
Yeah. Nilikuwa kwenye media tour na nikaambia watu kila mwezi nitakuwa nafanya media tour. So huu mwezi huu ndo najiandaa kwenda kuachilia kitu chengine kinaenda kwa Maria Maria hivi nini.
Sawa sawa mtu mzima. Kuna maswali mawili matatu nataka nikuulize. Unachukuliaje changamoto za mziki kwa wale watu ambao sasa hivi ndio wanaanza mziki ama ndio wanapanda, wanataka kufika katika nafasi ambayo wewe uko sasa hivi? Unawaambiaje hao watu?
Yani wajua kila kitu mpaka Mungu apende yani pia. Hata kufanya bidii vipi kama halijapangwa halijapangwa. So kitu cha ubora ni kutia nia alafu na kumuomba Mungu kwa sana. Alafu usikate tamaa pia. Kukata tamaa inaumiza. Unaweza kujiona una hela lakini utoboi pia bado. Sawa.
Sawa sawa bro. So unaniambia mziki si hapa, hakuna mambo yale ya ndumba hivyo, mapetepete nini.
Mimi mwenyewe nilikuwa nazo niliposikia watu sijui mapete nini nikatia chooni.
Da.
Hizo stori za mapete hizo tunaamini kama kuna shetani tunasahau kuna Mungu. So fresh.
E bwana, kweli kabisa. So wewe unawaambia nini wale washikaji ambao wako upande ule mwingine, wao mahesabu yao wanaamini kabisa mziki ni kuwa na mapete mengi kwenye mikono?
Yani wajua tusilete bifu. Lakini sio ati nyote mlio na mapete ina maana mnatumia hivi. Wengine za kwa mapambo tu. Kwa tusieleweke vibaya pale nje, maana kuna watu wanakutegea pale, ukiponyoka mdomo hakuna kitu kibaya kuteleza mdomo. Unaweza teleza kidogo tu ukutambaa yule kumbe hivi, unaona? Tusieleweke vibaya. Wengine itakuwa mapambo tu, lakini kama unaweka mapete ukisema sijui wewe ni nini, sijui ni nini, unategemea pete. Pete hazisaidii mtu.
Bwana, hata mimi kidogo nilikuwa na wasiwasi kwa sababu pia mimi nimevaa pete. Si kama pete kama hii yangu nilovaa.
Yani unajua pete mpete tu, unaweza vaa hii kumbe labda ina maana yake, unaweza vaa kama ni harusi ama ya nini, lakini hapa sio pa harusi. Sasa
Sawa sawa.
stori za pete
Sawa sawa mzee. E bwana Bizzy K, kuna time nilisikia mzee mzima uko na studio, alafu baadaye nikasikia kuna maneno mawili matatu hapa katikati kwamba mshikaji ameshachoka kidesign fulani hivi, studio imemshinda.
yani waja kwenye point nzuri. Kuna wale washikaji wanakwambia, yule alipata akapoteza. Sasa wewe yule alipata akapoteza ni mjinga. Wewe mwerevu ambaye mbona upati? Ama vipi? Utaona mwenzako anchoka, labda atakanunua gari nyingine, antoa gari ameuza mfano, ama huioni. Una perere perere ameuza ile amfulia, wewe yako iko wapi? Sasa hivi ninanunua magari, wacha gari. Wewe yako iko wapi? Bado uko pale pale ama vipi?
Sana sana sana.
Kama studio ipo, studio ipo na inaendelea vizuri tu kama kawaida, ila sitaki msanii sasa hivi, msanii mimi mwenyewe, producer mimi mwenyewe.
Bwana, unapika mwenyewe unakula mwenyewe.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Sitaki nikuchoshe sana kwa sababu mimi siku zote huwa ni mtu wa maswali mengi sana, alafu maswali yangu mengine yanaweza kuwa mzigo kwako. Wacha nimwache mwenzangu pia naye aweze kuja kukuuliza maswali mawili matatu. Tuko pamoja mzee. Hebu njoo bwana mkubwa uje umswalike huyu mtu mzima hapa. Nafikiri leo yuko kwenye kiti chetu cha moto. Kama kawaida hii ni Bampa to Bampa live kabisa ndani ya Vision Television. Karibu. Wacha na mimi nipate maji.
Naam. Naam, zidi kutegea hii Vision TV kwa sababu tunaletea kipindi kizuri cha Bampa to Bampa, wakiwemo wasanii wa hapa Mombasani na vile vile tunaahidi kuwaletea wasanii hadi kutoka Bongo kule, ambao tutakuwa tuko nao majadiliano tofauti tofauti tuweze kuinua wasanii wetu na pia vile vile hii sanaa ionekane ni ya sura na ni yenye manufaa. Na ndugu yangu Bizzy K, Labda mimi nataka uniambie mbali na mziki, what else do you do?
Mimi kama nakodisha migari, niko na kahaya tuseme, niko na studio, vingine chini ya maji kwa sababu unajua watu si fresh. Watasema najifurisha nini, tusichukuliane vibaya au si? So vingine vipo lakini sitegemei mziki peke yake.
Asante sana. Kwa hiyo Bizzy K mbali na mziki pia yeye ni mfanyabiashara. Anafanya biashara ya kahaya na vile vile ako na production ya mziki wake. Na mnapenda sana. Na bwana Bizzy K, unaweza kutuambia vipi swala la mziki na kiki?
Unajua kiki zajenga msanii na kiki pia zaweza kaangusha msanii. Sasa lazima ukitaka kutengeza kiki ujue utengeza vipi. Usiseme mimi nina benzi wakati hauna, kwa sababu utakuja ujichore ama vipi? Utakuja ukodishe gari ya mtu, pige pige picha useme ni yako, kesho mwenyewe hujaonekana nayo tena. Si unaona? Itakuwa sio fresh.
Na labda wewe kuna kiki gani ambayo labda imebeba mziki wako mpaka sasa?
Mimi sio msanii wa kiki. Mimi yani mimi niko ndani ya game miaka 17 sasa hivi. Mimi sio msanii wa kiki. Mimi wacha tu nitoboe kitu kiake yani.
Kwa hiyo unapiga mziki tu, kiki na wewe parallel.
Mimi nakupaka.
Kwa hiyo wewe mtu wa kupeleka vibaya mnapelekana vibaya.
Vile alikuja kutongozea wife wangu inbox nikampaka. Mimi nilikuwa sitafuti kiki lakini nilikuwa namwambia naeka wazi ndo aache ile tabia.
Napenda sana vile umeleta hii swala la Chikuzee hapa ndani. Na wewe na Chikuzee ilikuwaje? Hebu tuambie ule ukweli. Sababu unakumbuka mkitengeneza nyimbo pamoja alafu
Hivyo ndivyo ilikuwa. Sijui mwenzangu alifikiria nini mpaka akaenda inbox, kwa sababu ni mtu anamjua, mimi ananijua, akaenda Instagram akataka kurescue na namba. Sasa hiyo ndio kazingua, mimi nikakuta huyu niga anataka kujaribu nini? Si unaona? Sasa ndio ikabidi mimi niweke wazi hivi.
Naam, Bizzy K, wewe umefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Akiwamo kina Susumila, Chikuzee, Wawili Peke wale, yule Mwasi. Sasa ilikuwaje kati ya wewe na wao? Kwa sababu mara ikatokea sintofahamu kuwa mkakosa kuelewana, ilikuwaje?
Unajua kukosa kuelewana kupo. Inategemea mamuelewani kwa nini. Huenda kawa mtu mwenyewe tu ajisikii kufanya video labda, ama ajisikii tu mlitoa ngoma labda akaisikiza akaona acha tu hii. Yaani anajua yeye mwenyewe kwa nini amefanya video. Sasa mimi si mtu siwezi, na mimi siwezi bembeleza mtu.
Nakumbuka video yako umetoa wewe na Susumila. Ile video tulipokea vizuri. Binafsi mimi ile video nilipenda sana. Lakini sasa baadaye ikawa sasa natarajia muendelee kufanya kazi na yeye, lakini bara nikasikia mnakosana. Sasa ile kibiashara ama kisanii kulitokea nini kati ya wewe na Susumila?
Sidhani kama tulikosana, ila ule mshikaji ni ile mimi huwa nilikuwa namwandikia muziki, unaona? Lakini kulimwandikia muziki akasema yeye ataniandika kama songwriter. Lakini nikasubiri mpaka nikachoka, nikaona kuna Beko pale, kuna Toti. Mimi
Natumai tunampata vizuri Bizzy K kwamba yeye amesema yeye ni producer, yeye ni msanii na yeye pia ni songwriter vile vile, kwa sababu amewahi kumwandikia nyimbo msanii Susumila. Na baadaye hapo ndo mkakosa ku
yani mimi nilimind, yani tuseme kiye sijui vile alisikia, lakini kwa sababu ana viewers nyingi, kwa sababu ngoma ambayo nilimwandikia mimi ndio ina viewers 1.5 sasa hivi kushinda ngoma zake zote. Hiyo ndio ngoma ambayo imempatia viewers 1.5. Beat nimetengeza mwenyewe, utunzi nikafanya mwenyewe, yeye akaenda kuchukua tu akafanyiwa, lakini ilikopiwa kila kitu kutoka kwangu. Sasa utunzi wa nyimbo ilibidi vile vile tu nilivyoandika ndivyo.
Naam, na kwa mashabiki wetu wa Bizzy K, kwa sababu najua uko na mashabiki sana Mombasa, uko na mashabiki mpaka East Africa. Unawaahidi nini mashabiki wako?
Sasa hivi kama vile bampa to bampa, unaona? Bampa to bampa ile tunaenda kila mwezi. Natarajia kuachia muziki kila mwezi kwa sababu ninachelewa kidogo. Kuna wakati nilikuwa naja naja alafu nikapumzika. So hii kuianza kuitafuta tena nafasi lazima uteseke kidogo sana, ndo nataka kila mwezi naachia video.
Kwa hiyo nafikiri tunampata vizuri kwamba Bizzy K anatuahidi kwamba mashabiki wake kwa kila mwezi atakuwa anatuachia hitmo.
Hivi sasa ni ile kuachia tu mwaka mzima ni mimi naachia.
Na labda katika mambo ya mziki, ni show gani ambayo wewe kwako ulikuta ni show ambayo ilikutilia faida na ikawa ni show ambayo ina mafanikio na ikakujenga vile vile?
Mimi unajua sasa sipendi uongo, show mimi sijaipiga show za kulipwa. Labda zamani zamani hizo, kwa sababu muziki ninaanza kitambo, tulikuwa tunaendaga tu hivi vishow vishow. Ile vya kujionyesha, lakini mimi show sijawahi. Na kuna watu wananipigia ile show lakini sijaona ngoma kwenda fanya show. Sasa sijaishika vizuri. Sasa bado nipo tu.
Nataka kuuliza swali jingine la uchokozi kidogo. Huu mziki na swala la Freemason, kwa sababu unakuta wasanii wengi sana wanahusishwa na mambo ya Freemason.
Utakuta kama mganga siendi, ina maana sivai pete siendi kwa mganga, ina maana Freemason ndio sifiki kabisa.
Unaweza zungumzia vipi?
Kimimi, kama wengine wataenda, hoja siwezi mzuia mtu alipewa miguu yake na kapewa, unaona? Sasa mtu mwingine ana ruhusa kwenda, mimi sijui. Lakini kimimi sitaki kwa sababu sikupata, nilipotoka mimi napajua ninatoka kwenye familia ya maskini. Mpaka sasa nilipofikia nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa sikwenda kwa Freemason na alinipatia kile ambacho ni riziki yangu. So mbona niende kwa Freemason? Bado kama kipo kitaongezeka, kama hakuna mipango yake Mungu. So Freemason mimi sioni dili.
Naam, asante sana. Tuko naye hapa msanii wetu Bizzy K katika kipindi cha Bampa to Bampa ndani ya Vision TV, na sisi tunakuahidi kwamba uzidi kusubscribe katika Vision TV. Tutawaletea nyinyi wasanii tofauti tofauti tuweze kujua ni yapi ambayo yanaendelea kati ya wasanii na mashabiki wake. Hii ni Bampa to Bampa na mengi mtaweza kuyapata na kufaidi ndani yake. Asanteni.